Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na asubuhi ya leo karibu tupate kusemezana kwa kiduchu tu kwenye himizo letu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ikiwa ni ya 15, tusome mstari wa 12 na 13. Maandiko yanasema vipi? Verse 12 and verse 13 of Matthew chapter 15. Biblia inasema hivi. Of course ukiweza kwa muda wako unaweza anzia mstari wake wa 10 hadi wa 20. Mstari hiyo tu kuanzia 10 hadi 20 upate kwa kirefu zaidi kuhusiana na andiko hili. Lakini basi niruhusu nisome tu kwa ajili ya muda mistari hiyo miwili, 12 na 13. Naam. Biblia inasema hivi. Kisha wanafunzi wakamwendea wakamwambia, je, unajua kwamba Mafarisayo walichukizwa waliposikia maneno yako? Mstari wa 13. Lakini yeye akawajibu, kila mmea ambao Baba yangu aliye mbinguni hakupanda utang'olewa. Yani, every plant that my Father in heaven has not planted will be pulled by the roots. Ukisoma tafsiri nyingine inasema kwamba shall be uprooted. Si kukata tu huo mmea, si kukata tu mmea ambao hukupandwa na Mungu, si kukatwa tu, utang'olewa, utachomolewa chini pamoja na mizizi yake. Na nikawa natafakari kuhusu andiko hili, maana Biblia inapoongea hivi inamaanisha kwamba katika maisha yetu kuna ile mimea ambayo imepandwa na Mungu, na kwa upande mwingine pia kuna ile mimea ambayo haikupandwa na Mungu. Na katika safari yetu ya wokovu, katika safari yetu ya maisha, kuna vitu ambavyo ni kulingana na mapenzi ya Mungu na vingine sio. Naenda polepole nipate kunielewa. Katika vyote tufanyavyo, kuna vitu ambavyo hufanyika katika maisha yetu ambavyo ukiangalia vizuri mwisho wake ni utukufu kwa Mungu, kwa sababu ni kulingana na mapenzi ya Mungu, ni kitu ambacho kilipandwa na Mungu. Lakini kuna vingine mwisho wake si kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni kutumia tu mfano kwenye Biblia. Napoangalia wakati Biblia inaongea kuhusu Daudi alipokuwa pamoja na mkuu wake, na Biblia inasema kwamba Mungu akaruhusu pepo mchafu mbaya amjie yule ambaye ni kiongozi wake Sauli. Na alipofika mahali, kwa sababu unaona yeye ndio kiongozi, na alipofika mahali amepandwa na pepo mbaya, Daudi alikuwa anapiga kinanda, mapepo yanatulia. Na anapopiga kinanda, na unaona yeye anapiga kinanda akimtukuza Mungu, utukufu ulikuwa unamwendea Mungu, kwa sababu ni yeye ndiye alikusudia. Maana mbona vitu zikusumbue mtu alafu wakipiga kinanda unapata kinasaidia kwamba mapepo yanatulia ama hali inatulia. Wakati mmoja nikawa naishi mahala ambapo nilikuwa na kazi, kuna mahala nilikuwa naishi, nilikuwa na kazi ya kwenda kanisani, nazuiwa usiende kanisani. Oh, usiende kwa ile kanisa, oh, sijui enda wapi. Wanajaribu kuniforce niende mahala ambapo na nilikuwa nimeokoka. So nikafika mahali nikaomba Mungu anisaidie. La ajabu ni kwamba, to cut the long story short, ni kwamba ilifika wakati ambapo mzee wa hilo boma akawa mgonjwa sana. Na alipokuwa mgonjwa, kilichofanyika ni kwamba wakaita wale watu ambao wanaenda nao kule ambako wanaenda, kule ambako alikuwa wananihimiza niende. Ikaonekana nothing is happening, hakuna kinachofanyika. Hao watu wakikuja waombe maombi yao vile walikuwa wanaomba, wakitoka the situation is the same. Anasikia amelemewa, sometimes anaongeleshwa na vitu haoni. Nikajua hii ni mazingaumbwe hizi. Na walipofika mahali nikamwambia siniite mchungaji wangu ili tuombe. Akasema kama itasaidia ni sawa, maana alikuwa amelemewa, ikabidi akubali. Nilipoita mchungaji wangu wakati huo, was very young in salvation, akaja na mwingine mmoja, wakaja wakafanya maombi. Waliofanya maombi usiku huo kabisa walipotoka, maana walikuja maombi ilikuwa si weekday, kwa hivyo walikuja mwendo wa saa 12 jioni. Tukaomba pamoja mpaka kitu saa 3, tukakula sapa, alafu wakaondoka. Naam, usiku huo alala vizuri, na kuanzia hapo akapona kabisa. Na baada ya kupona ndiye akafika mahali akasema, cha kufanya fanya hivi na kuruhusu endange kwa hiyo kanisa, lakini si unakaa huko sana, Naenda haraka haraka, unarudi, tunaendelea na shughuli. Naam, nilipoangalia nikaona shida kama hii ni ya kuleta utukufu kwa Mungu. Kama hiyo ni ya kuleta utukufu. Lakini muangalie Samsoni alipofika mahali akachemsha, Delila akamwingiza box. Hiyo basi hiyo ni mbegu mbaya iliyopandwa na shetani. Kwa hivyo ninaposema hivyo, nataka uangalie katika maisha yako. Kuna vitu, kuna hali ambazo umepitia, zingine unapata kwamba ni Mungu amekusudia, maana zinapeleka utukufu kwake, na zingine si Mungu amekusudia, maana mwisho wake usipochunga ni kupotea, ni kuangamia. Kwa hivyo ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kuna mambo mengi pale katika maisha yetu. Na asubuhi ya leo maandiko yanasema kwamba kila pando, yani unajua kuna mtu mmoja alikuwa anasema kila mti usiopandwa, si mti, kila pando lolote, liwe la mboga, liwe ni pando la miti, liwe ni pando la whatever, pando lolote, chochote kile ambacho kinamea, kila pando. Of course naongea kuhusu now anything in our lives. Kuna watu ambao tumedevelop habits fulani. Kuna mtu anasema mimi nilizaliwa hivyo. Unasikia mambo ya LGBTQ. Unasikia mtu anasema unajua mimi ni kama nilizaliwa nikuwa homosexual. Nani alikwambia? Hapana, ni pando mbovu la shetani na linahitaji kung'olewa. Cha kusema oh, mimi ni kama nilizaliwa hivyo. Acha mayo kusema kuzaliwa hivyo. Huo ni ushetani. Unafika mahali unapata mtu anakuambia unajua mimi ni kama kwa familia yetu kila mtu alikuwa mlevi chakari, tulikuwa tunavuta mpaka bangi mpaka. Kwa hivyo ni kitu ambacho tulizaliwa kule. Ni pando mbovu. Kila kwetu unajua mtu anaoa wake wawili watatu, ni pando mbovu. Unasikia kila mtu lazima akiolewa lazima atoke kwa ndoa yake, ama lazima azae mtoto kabla aolewe, na pando mbovu. Na asubuhi ya leo neno linasema kwamba kila pando ambalo Baba Mungu hakulipanda, hey, litang'olewa. Na asubuhi ya leo tunaling'oa kutoka kwa mizizi yake. We are uprooting it, we are pulling it out from the roots in Jesus name. Whatever the Lord didn't plant in you. Kuna watu ambao wanazungumza asubuhi ya leo, watu ambao sasa hivi utapata kwamba kuna magonjwa fulani, daktari amekwambia hii haiponi, hii ni kutuliza tuliza tu. Kwa hivyo umejikubali, kazi yako umejua ni kumeza dawa kama chakula, yaani kila siku na madawa. Najua mtu ambaye anameza madawa kila usiku, kumeza madawa ni kazi. Anachukua na hesabu, hii ni ya hii, wanasikia hii ni ya ulcers, hii ni ya pressure, hii ni ya arthritis, hii ni, yani anachukua madawa anameza, anafikiria anakula chakula. Na kila pando asilolipanda Bwana tunaling'oa. Sisemi kwamba ukose kumeza dawa, lakini nafikiri si mapenzi ya Mungu uishi tu kwa kumeza dawa. Eti kuna mtu sasa hivi asipomeza dawa usingizi hauji, halali usiku. Na nahisi kuambia asubuhi ya leo ni mwisho. Utalala, utapata amani, maana wale ambao Bwana amependezwa nao anawapa usingizi mwema. Ni maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kujuza mpendwa msikilizaji kwamba chochote kile ambacho hakipanda Bwana tunaking'oa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Yawe ni magonjwa sugu, yawe sijui inaitwa saratani ama whatever the name. Sijasema ukome kumeza dawa, ila kila nakujuza, naomba ugonjwa huu utoweke, kwamba utakaporudi hospitalini check up wapate kwamba you are well, mpaka na daktari wenyewe washangae waseme, kwani what happened? Si ulikuwa hivi na hivi? Yani iwe ni Mungu ametenda, ili yote haya yarudishe utukufu kwake Mungu. Ni mengi ambayo Bwana, mapando mengi tu, si magonjwa tu. Wengine nao ni vitu, ni pattern fulani katika maisha. Pattern tu fulani katika maisha ambayo ni an evil pattern. Kila mwezi wa 8 lazima sijui mzike mtu. Kila mwezi wa 9 lazima sijui Kwa familia yenu kila first, lazima kwa kila mmoja firstborn, like lazima kuwe na either mtoto anakufia kwa tumbo ama kunakuwa na ile miscarriage ama whatever, lakini hasurvive. Nakemea hayo. May that be the end. The last that you saw, may that be the end of it. Tuna kila pando asilolipanda Bwana tunaling'oa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia uhuru wako, amani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando asilolipanda Bwana ling'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Eti kazi ni mnasoma, mna degree lakini hamna kazi, ama hata mkiajiriwa kazi hakuna promotion, ni kunyanyaswa tu, mshahara ni duni tu, ama mnapata pesa haziwasaidii. Tunang'oa hayo mapando yote ya shetani, shindwe kwa jina la Yesu. Kila pando asilolipanda Bwana lang'olewa kutoka kwa mizizi kwa jina la Yesu Kristo. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, na kila pando asilolipanda Bwana twaling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akutende wema pote pale ulipo. Nashukuru sana kwa wakati wako, na kila pando ambalo Bwana hakulipanda ndani mwako tunaling'oa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amini nami, tangia sasa unaona utofauti, iwe ni kwa afya, kwa familia, kwa ndoa. Kuna watu ndoa hazidumu, mko na issues mpaka uelewi, kitu kidogo tu mnakosana, mnavurugana, kumbe ni pando mbovu la shetani, anataka kuleta talaka, na aling'oa hilo pando mbovu kwa jina la Yesu Kristo. I decree and declare peace upon you in Jesus name. Amen. Wapo ungependa kusemezana nami labda kwa maombi, ungependa tusemezane pale, my personal number pale nipate pale kupitia kwa nambari ambayo ni 0722 24 39 49. Waweza nipata pale kwa nambari hiyo 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Hapo kama unahitaji tuombe pamoja, wahitaji labda ungependa pia kunitia moyo nawe ni sawa, ungependa pia labda tusemezane, labda maoni tu ambayo ungependa kunipa pia, feel free, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda zaidi, na nizidi kuambia kwamba kila pando ambalo Bwana hakulipanda ndani mwako tunaling'oa na kutangazia afya njema tangia kwenye utosi wa kichwa chako, utosi mpaka kwenye waya wa mguu, natangaza afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Make sure umesubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure umeclick kwa neno ni click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya sign in na Gmail account yako, then hapa chini pia kuna alama ya dole, inamaanisha alama ya dole inamaanisha thumb, like. Kwa hivyo click kwa alama dole maanisha like, alafu hapa juu kuna link, just highlight the link, copy and weka copy paste kwenye timeline yako, status yako, tuhubiri injili pamoja, au sio? Na vile vile pia weka comment yako hapa chini, sema amen kama niwe nazungumzia, au comment yoyote ile ambayo ungependa kusemezana nami, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM na nang'oa kila pando kwa ndoa yako, kwa huduma yako, kwa kazi ambayo unafanya, ministry yani, ama taaluma. Kila pando, maandiko yanasema kwamba kila pando asilolipanda Bwana basi likapata kung'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Na unaposoma kwenye andiko hili nasema kwamba kutoka kwenye mizizi yake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana, na pata amani, pata afya njema, pata breakthrough ya pesa, pata ushindi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho umekuwa ukipigana nacho ambacho ni pando mbovu la shetani, hasira tu nayo inatoka tu from nowhere, unakasirika tu for no good reason at all, kumbe ni pando mbaya la kuharibia ndoa yako. Tunang'oa hii hasira, tunaikemea. Biashara zina fail tu, na hisi kutangazia mtu kwamba biashara yako inafufuka tena, maana pando la shetani ovu limeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Kila pando asilolipanda Bwana lang'olewa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye. Subscribe, eh? Make sure you subscribe. Amen.